Well, natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu basi kwa mara nyingine na wakati mwingine kwenye YouTube channel yako, na kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kwamba kuna habari hot na kunto ambayo nimekusogezea ama nimekuja nayo. Cha kufanya wewe ni kunisikiliza ama kuniazima sikio lako ili uweze kufahamu ni kitu gani hiko ambacho nimekuandalia ama nimekusogezea kwa wakati huu. Hope umesikia mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitrend ama kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini jambo ambalo limenisogeza mimi muda huu na wakati huu hapa ni kuhusiana na Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, mama yake na Romy Johnson, mama yake na Esma Platnumz, mama yake mkwe na Msizwa. Bana we, mambo yashakuwa mazito na mambo yamekuwa magumu. Mama mkwe huyu bana, au mama yake na Esma, amekula kichambo cha juu ama amekula povu kwa kile kitabia chake kwa wapenzi wa watoto wake. Unakumbuka huyu mama amekuwa na skendo fulani hivi ambayo watu wanapenda sana kumzungumzia kwa staili hiyo, kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao huwa wanawachagulia wapenzi ama waume ama wake watoto wao. Tumeona mara nyingi kwa Diamond Platnumz kesi nyingi zilizokuwa zinatokea mjengoni kuhusiana na wapenzi wa Diamond, mama huyo amekuwa akihusishwa. Sasa hivi tena limevurumbuka kutoka kwa Esma. Tunakumbuka Esma ni muda mchache tangu tusikie kwamba amefunga ndoa na mwanamume huyo mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa. Hope kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, Instagram page ya Esma, utapata kuona mapicha picha mengi akiwa kwenye mjengo wake mpya ambao sasa hivi anaishi na huyo mume wake, ambao mume wake amemkodishia, sijui amempangishia, sijui amemnunulia, mimi sielewi. Ila ndio hivyo, kama unavyojua ukiolewa ina maana tayari unakuwa na maisha mapya. Kwa hiyo yule mwanaume anakuwa anakuhudumia na kukupatia mjengo mwingine, kama ni nini unakuwa unatoka kule ambako ulikuwa wewe. Sasa nyumba ile ama mazingira yale ambayo tulikuwa tunamuona akiishi nayo Esma zamani, hatumuoni nayo sasa hivi. Picha nyingi akipiga picha yuko nyumbani, basi tunaona katika mjengo mpya huu ambao unasemekana amemnunulia Msizwa kwa ajili ya kuanza maisha mapya, yeye kama mke wa tatu kama sikosei, unajua kwa huyo Msizwa. Sasa bana, kuna issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mama Dangote kwenye familia hii ya Diamond Platnumz. Kupitia Instagram page ya Esma Platnumz hivi karibuni alipata kuposti video clip, alikuwa akionekana pale mtoto wake huyu Baby Taraji wa Kuache, pamoja na kwa mbali kabisa ukizoom vizuri ile video utapata kumuona pia na Mama Dangote kama anakula machungwa hivi. Sasa ile picha ama ile video ilikuwa inamuonyesha Bibi Taraji akizungumza, ama yule Taraji ambaye ni mtoto wa Petit Man ambaye Esma alizaa na Petit Man, akawa anazungumza. Kama unavyojua ni mtoto yule ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanaongea sana na wana vituko, ni yule mtoto Baby Taraji. Watu wengi sana huwa wanapenda kumcheki ama kumfuatilia kutokana na vituko vyake, unaona eh? Sasa alikuwa anazungumza kwa Kiingereza, anazungumza maneno mengi kwa Kiingereza, alikuwa ameshika kisu anatuuliza sasa sisi ambao tunamtazama, what is this? Yaani ni kwamba anatuuliza hii ni kitu gani? Alafu anauliza what is my name? Naona maneno mengi kaongea, lakini watu sasa walimuongelea Baby Taraji kwamba wao hajui Kiingereza, ana maneno mawili tu tangu aanze shule, eti anajua maneno mawili tu ya Kiingereza. Oh, mwambieni Tifa amfundishe huyu binamu yake na nilia Kiingereza na vitu vingine kama hivyo. Sasa sitaki kuzungumzia hilo, nataka nizungumzie zaidi kwa upande wa Mama Dangote. Watu hawajamzungumzia pale Taraji ama Baby Taraji, bali wamemwona zaidi yule mama yake na Diamond Platnumz, jinsi alivyokuwa anakula machungwa. Watu wakasema jamani, kumbukeni kule nyuma kuna mama yupo. Sasa baada ya kumuona yule mama, watu wakasema jamani, huyu Mama Dangote mbona hatokagi huko kwa wakwe zake? Kwa sababu hii video imechukuliwa akiwa mjengoni kwa mwanae Esma, ambapo ndio huko ambapo anaishi na mume wake. Unaona, sasa watu washaanza kusema kwamba oh, kama haya yameanza mama mkwe kushinda nyumbani kwa mtoto wake ambapo ameolewa, inakuwa si jambo zuri, kwa sababu tumeshuhudia mambo mengi sana yanatokea kwa watu kama hawa, kwamba yani vile kushinda shinda kufuatilia maisha ya wanawe, ya watoto wake wakiwa kwenye maisha yao ya ndoa ama ya mahusiano, mwisho wa siku tunaona oh, mama kaharibu penzi la watoto wake, mama sio kafanya nini. Tumepata kushuhudia hayo mengi. Sasa huku bana napo tumepata kuona Mama Dangote kashaanza kula vichambo kutoka kwa mashabiki baada ya kumuona yuko hapo, na mara nyingi sana wanasema ati kwa nini anakuaga hapo mara kwa mara, mbona hatokagi hapo kwenye mjengo huo? Unaona, kama wewe anasema Mama Dangote hatokagi huko, au mwingine akasema mama mkwe gani huko kumnoga mama mkwe gani huyo kumnoga ukweni kila siku kufuata kula tu, alafu akachia bonge moja la tusi. Yani anamwambia mama mkwe gani huyo kumenoga ukweni ama Vipi? Mbona kila siku unafuata kula tu, unafuata kula tu, ama ni vipi? Kwa sababu pale anaonekana kama anakula. Kwa huyu anamwambia kwamba mama mkwe gani huyo kumnoga ukweni kila siku kufuata kula, unaona? Kwa hiyo komenti nyingi sana, wengine wanauliza imekuwaje, mbona Mama Dangote unashinda sana nyumbani ukweni kwa nanilia, unashinda ukweni kwa mtoto wako, kwa nini unataka kufuatilia maisha ya wanandoa haya? Mwisho wa siku litokea la kutokea, uzushiwe wewe kesi kwamba wewe ndio umeachanisha watu ama wewe ndio umeharibu ndoa ya mtoto wako ama ni vipi? Kwa sababu hapa watu washaanza kuzungumza kwamba mbona hutoki huko, mbona sijui nini, unaona? So watu wengi sana washaanza kuzungumza maneno hayo. Sasa sielewi kwa upande mwingine wamechukuliaje hili la kumuona Mama Dangote kule, lakini pia kuna hiki Kiingereza ambacho alikuwa akizungumza Baby Taraji. Kuna mmoja nimemwona amecomment akasema, Tiffah, embu njoo jamani umsaidie binamu yako. Yaani yeye amejifunza maneno mawili tu leo ya Kiingereza kwamba what's my name and what is it. Maneno mengine yote hayajui. Akikompare na Tiffah vile ambavyo anakiongea sana Kiingereza, yaani kianza kuongea hapo huwezi ukamuelewa kama si mtu ambaye unajua Kiingereza. Anakuwa anaongea sana sana sana, alafu ile lafudhi yake ni ya Kizungu kabisa, tofauti na huyu anazungumza sawa, lakini unaona kabisa kwamba anayatafuta na yani anakuwa kama anastaki staki hivi. Kwa hiyo anasema hebu Tiffah njoo umsaidie binamu yako. Kajifunza maneno mawili tu, hi what's my name and what is it, kwa sababu alikuwa ameshika kama kisu sijui kitu gani ambacho alikuwa anakatia nani, alikuwa anakatia bibi yake machungwa. Kwa hiyo issue kubwa ambayo nilitamani kukujuza ni kuhusiana na hiyo, waja ama mashabiki wameanza kumdisi Mama Dangote baada ya kumuona yuko mara nyingi sana kule ukweni kwa Esma Platnumz, ambapo hata miezi miwili sidhani kama mikata au mitatu tangu Esma aolewe. Sasa watu wanasema endapo likitokea la kutokea, alafu mama mkwe ndo hivyo mara nyingi sana anakuwa huko, je, atakayelaumiwa katika kuwaachanisha hawa watu ni nani kama sio Mama Dangote? Kwa sababu penzi la Diamond pamoja na Tanasha Donna lilivunjika. Na watu wengi wakasema kwamba Mama Dangote ameingilia kati, sijui Mama Dangote hakumpenda Tanasha, ndio maana Tanasha ameondoka. Mama Dangote, watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na hayo mambo kwamba Mama Dangote amekuwa anachunguza sana maisha ya watoto wake wanapokuwa na wenzi wao, na ndio maana huwa yani yanatokea mambo kama haya, na kama unavyojua watoto hawa huwa wanamsikiliza sana mama yao kuliko kitu kingine chochote kile, na ndio maana ilikitokea tu la kutokea huko, mama huwa anahusishwa katika kuharibu mahusiano ya watoto wake. Sijui hili wewe umelionaje na umelichukuliaje? Je, unadhani mtazamo wako uko vipi kwamba je, na wewe unafikiria kwamba Mama Dangote ni miongoni mwa mama ambao wanachochea sana katika kuharibu mahusiano ya watoto wake ama ni vipi? Na hii mara kwa mara ya kwenda kwa mkwe wake, ama ilikuwa ni mara moja tu, mara kwa mara huwa anakwenda? Sijui kwako wewe umelionaje na mtazamo wako uko vipi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kushare, lakini pia usisahau kulike na kudrop comment yako, nasi tutapita nayo. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.